Nahmaduhu wa nasruhu wa nastahdihi billahi min shururi anfusina fala mudilla lahu fala hadiya lahu. Ashhadu an la wahdahu la sharika wa ashhadu abduhu wa rasuluhu Allahu alayhi wa abihi wa ihsanin ila yaumi fa inna Allah hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa shatuha بدعة ضلالة في النار wayassir ahlul uqdatan min qawli. Africa TV asalamatullahi wa barakatuh. Katika kipindi bado tupo na maudhui migogoro, utatuzi wake. Katika kipindi kilichopungumzia sababu migogoro katika ndoa, tukapendelea tharuntishara ambazo ndo zinazo mara nyingi, lakini ziko nyingi. Tukasema kwamba haya kuchagua kubaya sababu katika sababu zinazosababisha ndoa, yani kwamba mchagua mwenzake, alimchagua mke, alimchagua mume, taratibu ambazo hivyo vijua yeye mwenyewe, hii itamleta yake katika ndoa yake. Ndio sababu aidha mume atakuwa naye atakuwa na matatizo, mlisha matatizo sio. Kwa hiyo ya kwanza ambayo bisha migogoro, pili asababu thani, sababu ya pili ambazo zigogoro katika ndoa, aljahl tarafil akhar, aljahl tarafil akhar, yani mmoja wa wanandoa mwenzake katika sababu yasababisha migogoro, jinga, ujahili, mtu awe mke kutokuja upande wa mwingine, haelewi haki na mke na haki za wajibu wake, wajibu mumewe, wajibu wake. Kwa hiyo panataka elimu sana, lakini cha kusikitisha hakuna. Basi mtu anakaa mwenyewe hivyo atakavyo hivyo na mumewe ndio hivyo hivyo. Hii ni sababu leta migogoro. Usipojua, ina maana kwamba utamdhulumu. Anayependa kudhulumiwa, nani anayependa kudhulumiwa? Na hata mtu pia asipojua haki, maana mtu ili ujikulma inatakiwa wewe mwenyewe hata kudhulumu. Sababu nyingine asababisha migogoro mume au mke mwenziwe, na maana watu wakiingia sio lele mama, sio lele mama. Ndoa ni majukumu wa wajibu. Ndio maana ambiwa mke na mume kila mmoja aseme wajibu, wajibu, wajibu wangu kwanza. Je, una bwana harusi mtarajiwa ambaye tayari ni mzoefu kasha, je, haki zijua na zako? Kama bado ulighafilika kabisa na ustadhi akufundishe, ukaenda ukaiona ndoa wano sijui ayatihi khalaqa lakum anfusikum azwajan ilayhi waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma waja'ala mawaddatan wa rahma taskunu ilayha, kwa mke wewe mke na wewe nawe utamtuliza, mtulize akutulize. Alafu waja'ala wa rahma, yani ule umasa uko kwenye, sio nje ya ndoa, la dakhila nikah. Ukichunguza siku sikukuu Eid al-Fitr ya ona mtu amekaa siku machozi ya mlengale, kama utamfuatilia, lakini kama unajua kabisa lisani kwamba amkumbuka na mkewe, mke wallahi ningefanyiwa hivi, ile huzuni katika uso naye asema da mume na rahma wala wajisikia raha. Toka mimi kazini shapikiwa ya baridi ya moto ambaye yani gogoro kutokujua haki za upande, hajui haki za mumewe, hajui haki za mkewe kwa mkewe au wajibu hiki, basi hata hapo ni lazima lita hayati zaujia huquq lizaujain. Ndoa bwana, kuna haki mambo yote hizi, yani ikawa ile ndoa hapa zinasimama haki za mke kwa mumewe, mkewe. Kwa hiyo liman yadkhulu fi tluba, kwa hiyo tuna ambaye ataka kuoa kwenye ndoa basi hajataka na nile, kuna wajibu vile vile. Kabla hujataka haki zako, wajibu wangu, wajibu unaotakiwa kupate haki zako na wewe. Nadhani tuko sambamba. Kwenye ndoa kuna haki ili upate haki wako. Nini?
Soma mbeleni tutakuja wajibu wako, wajibu wako nini? Kwa hiyo useme wajibu waliman ta'arrada alhayata zawjia au qudra. Naam, ambaye ataka kuingia kwenye, naona hapa kweli kweli siwaoni, lakini mtu ingia kwenye ndoa ya ndoa, yani ataka bila kuwa na elimu ya kudra au uwezo, mtu atakuwa lazima uyajue haki zako, uyajue. Bila kujua utakuwa an hikmati tashri' kutokana na hikma kupanga kitu, hikma yake nini, wa malaha kosea kutumia vizuri maisha akenda anavyotaka yeye, mila amidan huquqiha, au kwa maksudi ya mwenzake ambaye ni akaipoteza kwa haki yake kwa maksudi, adhabullahi wa iqabu, kupata adhabu kupata na nini. Na angalia mambo yalivyokuwa mazito. Kurupuke ndugu yangu, soma kwako haki zako, jue wajibu wako kwa mkeo, wajibu wa mkeo kwako ni upi. Kosea utamhukumu yuko sahihi kweli, maana kuna kwa makosa ambayo wala si amuonea ni kwa sababu haki za mkewe wala ni tatizo lina hiyo. Mke kama anajua haki yake, sema bwana, hii ni haki yangu mimi, wewe ni wajibu wako kufanya, mimi ndio mume. Gogoro, maana watu hawaelewi. Maskini shekhi wapo tuyasoma na bado yupo kaposa. Haya, fursa hii itumie, upige fika kule, mambo mazuri, mambo ukiyafanya una nayo yale mambo. Naam, aljahlu, kujua pande mwingine, hili ni miongoni mwa sababu migogoro. Fajahlu zami shari fikma, kutokujua mke na mume za kuamilia, kutokujua hukumu za kisheria zati yao, mutabadila, haki zile za kubadilishana zake hivi, huyu kumfanyia mwenzake, sababu ambazo zinasababisha nini migogoro katika ndoa. Baadaye inshallah tuta kipindi chetu.